Unaona tatizo lilolileta dada yangu? Unaona tatizo lilolileta? Yaani baba amekuja kuwa msumbufu. Achana na baba. Huyo mama mwenyewe yani kila wakati ni kunizonga na kunitumia message. Unaona kama huyo mwanamke atakuua. Ananiambia vitu vya ajabu ajabu kwamba mara huyo mwanamke ataweza kuwa anauza madawa ya kulevya, anauza mabange na nini. Ah, mimi nilikwambia tusiwaite wazazi wetu huko mjini, lakini wewe uling'ang'ania na kusema kwamba tuwaite. Angalia sasa balaa ambalo limeshatukuta.
Kakaangu, hapo hakuna balaa, lakini ni wazazi wako. Yaani kakaangu, ungewezaje kuishi kule jamani na Pati alafu wazazi wasijue jamani? Ni lazima wangejua kwa sababu ni familia yako. Pati anataka haya mambo yaweze kufahamika na familia. Sasa wewe kakaangu unaficha ficha mpaka lini? Babako ndo huyo cha ulevi. Yaani wewe mwambie tu Pati, bwana, babangu mimi anatumbukiaga kwenye glasi ya pombe. Eh? Yaani vile ndo anavyokuaga akisha kunywa, ili ajue kwamba mambo mdaka mdaka akisha kunywa pombe.
Sio wewe uliyekuwa unaniambia kwamba yule mwanamke anatakiwa niweze kumficha vitu asijue vitu vyangu? Sasa hivi nikamwambia kwamba mi babangu anakunywa pombe mdaka mdaka. Sikiliza nikwambie Mohana, ulikuwa sio wakati sahihi wa kuweza kuambia wazazi waje huku mjini, alafu Pati mwenyewe anang'ang'aniza kuweza kuwaona wazazi pale nyumbani. Hajui wazazi wangu ni wazazi wa namna gani. Afadhali mama, unaweza kumtuliza akatulia. Huyo baba ndo balaa kabisa. Hivi unajua baba ameniambiaje? Eti kama huyo mwanamke ni mtu mzima niweze kumuunganisha na yeye, yeye anamweza.
Mbona miujiza jamani, mbona miujiza jamani eh, uweze kumuunganisha naye babako sasa jamani, tapeli wa mapenzi babako hata mbona maajabu jamani. Babako kweli kachanganyikiwa, nakwambia, hajanywa dawa zake, wala hata usihangaike wala usisikitike eti kuhusiana na baba yako. Mi namwelewa, hajanywa dawa zake eh, babako kweli kachanganyikiwa jamani. Watu wengine jamani, watu wazima hawa ah, nakwambia wewe, mi nitamsimamia, hawezi kufanya kitu chochote na story. Yaani wewe na Pati mtabaki bendera chuma, mlingoti chuma, na mtaendelea mpaka mwisho wa kiama.
Yaani wewe dada yangu zungumza kama umechomwa jikoni, lakini tambua balaa ulilonitafutia balaa kubwa hili. Hili balaa sijui hata ni nani ambaye anaweza kulizima.
Mansuni, unataka nife kabla ya siku zangu? Nilikwambia nini kuhusiana na huyo mandevu yaliyochakaa aliyekuja hapo? Nilikwambia nini we mtoto? Nilisema sitaki kumuona sehemu yoyote katika familia yangu, lakini kila nikikwambia chochote hutaki kunielewa. Yaani unafanya kama wewe ndo ambaye una mamlaka yote na unaweza kufanya chochote, si ndio Manson? Unafanya kwamba wewe unaweza kuniendesha hata mimi mama yako vile ambavyo unavyotaka wewe, si ndivyo? Sasa mama, unafikiri ni mimi nimemleta Mangi? Mangi anapajua hapa. Nakumbuka Mangi ananipenda tena kwa moyo wote. Mangi ananipenda ni kijasiri kabisa, na yuko tayari kuweza kuwa na mimi. Yaani mama, ngoja kwanza nikwambie kitu. Huyu Mangi sio kwamba namlazimisha eti kuwa na mimi. Mangi ni kutoka ndani ya moyo wake, yani ananipenda tu hivyo. Mama, sasa mimi nifanye nini jamani? Siwezi kumzuia kuweza kuja hapa kwa sababu hata mi nampenda tu, japo nimemnunia. Hivi wewe mtoto unajua kitu gani unachokizungumza kweli? Unampenda Mangi, unampenda Mangi, ni mzazi wako, ni mzazi wako yule, anakupa kitu chochote. Yaani mwanaume amebeba tu kichwa kubwa, anachoweza kuja nacho hapa ni kichwa kubwa. Basi hata angekuja amebeba sukari, amebeba mchele, amebeba mafuta, nikaona ni mwanaume wa maana. Anakuja amevaa masarawali yake, ametara mbaza huko kila mahali, halafu naniambia tena mpenda Mangi. Huyo Mangi ni nani? Nikimwona hapa tena, hayo makalio nitayakata hapo chini. Mama, sijui unamchukuliaje Mangi, lakini Mangi ni mwanaume mkweli. Mangi ni mwanaume ambaye amekuwa akinipigania. Hivi mama, unajua Mangi anafanya kazi gani? Mama, Mangi anafanya kazi mochwari na hakuwahi kuniambia ili kunilinda. Eh? Mama, Mangi ni mwanaume ambaye anapambana. Hebu angalia, anacheza na maiti kule, watu wamekufa jamani. Mama, ni mwanaume na nusu. Kwani na wewe una tofauti gani na hao eh? Nenda basi akakuchezea na wewe, maanake alishakuchezea ukiwa hai, anasubiri akuchezea ukiwa umekufa.
Hivi Ria ni dada yangu, bado hujabadilika tu.
Hujaamua kufanya mabadiliko katika maisha yako. Unasubiri sisi ndo tuje tukae tuanze kukusomea risala na kukuimbia kwamba unatakiwa kubadilika, wakati wewe ni mtu mzima unajua kwamba unatakiwa kubadilika. Rian, maisha unayoharibu sio ya baba yako na mama yako wala ya kwangu. Hayo maisha ni ya kwako, mdogo wangu. Sijui kama unaliona hilo. Mimi nilijua utabadilika na kuwa mtu bora zaidi.
Kwani Robert, wewe unachopata shida ni nini? Maisha yako wewe tayari yamenyooka. Yaliyoko hivi ni ya kwangu, ambayo watu hawataki kunisaidia, hawataki kuniona, wanasingizia kwamba tu nina tabia mbaya, wanatamani wanifukuze hata mpaka sasa hivi, lakini basi tu hawawezi kwa sababu wanajua sina mahali popote pa kwenda. Hicho ndo kilichobakia hapo.
Unajua wewe, acha kujidai kama vile ni mtu ambaye umechanganyikiwa sana, kwa sababu tokea mwanzo huyo baba yako hakuwepo hapa. Mzee Frank ndo ambaye amekuwa akikulea, tena ulikuwa kama malaika wake. Lakini hebu angalia sasa hivi, Ni pombe, ni kuongea vibaya, kujibu vibaya, ukiulizwa hiki unasema hiki. Yaani hueleweki mdogo wangu, hueleweki hata kidogo. Na hilo ni tatizo, tena tatizo kubwa.
Sikiliza nikwambie kaka Robert, mimi katika hii nyumba nilichobakisha ni rafiki yangu Pombe tu, kwa sababu huyu hatoni judge, atanipenda kwa dhati, atakuwa na mimi wakati wote na hatonisumbua pia. Kaka Robert, mimi hayo masuala mengine sio ya kwangu hata kidogo. Kama ni masomo ulisoma wewe yanatosha, kama ni kazi unayo wewe inatosha. Mimi ni mlevi, nyumba nzima inajua hivyo. Niacheni na ulevi wangu.
Yaani nakuonea huruma sana, nakuonea huruma sana mdogo wangu. Nakwambia hayo maisha ambayo umechagua kuishi utayajuta. William, hivi unajua kumbe Akachuchu wamemfungia ndani? Akachuchu kumbe alikuwa anauza hivi vitu vinavyoharibu hao watoto huku mtaani. Yaani mtoto anakula anasinzia, mtu mzima anakula anasinzia na kujikojolea hapo hapo. Akachuchu alikuwa ni hatari. Akachuchu mtaani tunamuona tu kama kijana mjanja mjanja, kumbe kweli ni mjanja. Anashirikiana nasikia na wazee wenye huo mfumo ni wakubwa, watu wazima wazito.
Sasa William, yaani wewe hata ukimwangalia Akachuchu hivi ulikuwa huoni kama kuna tatizo? Yaani yule mtoto alikuwa anakuangalia hivi na macho yake akiyatoa hivi, utasema ni mnyama fulani asiyekuwa na roho. Hilo ndo tatizo la yule mtoto. Kwa hiyo mimi kusikia kwamba amefungwa eti kwa sababu hiyo, mimi sijashangaa, kwa sababu alikuwa anaonekana kama wewe unaweza kwenda kudanganya kwamba unataka kuoa, alafu huyo unayetaka kumuoa mwenyewe hajui hata unafanya kazi gani, hajui unaishi wapi, hajui. Huoni sasa hicho ni kipawa cha ajabu sana. Anaweza kuwa anatumia hata na madawa.
Yaani nasema tena mzee wangu, Mungu atulinde na hiki kizazi chetu jamani. Yaani kijana mdogo namna ile anafikiria yani utajiri wa haraka haraka, yani anakimbizana na utajiri wa haraka haraka mpaka anaenda kuuza vitu ambavyo havitakiwi kuuza, havitaki. Hao sasa watamfungia huko ndani na nani atakayemtoa? Hivi kwanza wazazi wa Akachuchu ni nani? Sijawahi kuona baba wala mama yake wala ndugu yake wala mtu yoyote akija kutembelea akisema kwamba huyu ni ndugu yangu. Ndo nani?
Sasa Simeon, unaniuliza tena mimi jamani. Sasa mimi nitajuaje wazazi wa huyo Akachuchu? Huyo mtoto si tumemwona tu hapa akiwa mkubwa, sijui alikotokea, amepanga, na sisi tunapangisha hata watu ambao hatuwajui. Sasa angalia sasa madhara yake. Kumbe anauza vitu vya ajabu, anauza vitu ambavyo havitakiwi katika huu ulimwengu wa sasa. Huyu mtoto yani huyu kijana jamani, amenisikitisha.
Labda tungeweza kumsaidia kwa sababu hata nilikuwa naona kidogo wewe huo unapiga hadithi na Akachuchu, eh? Sasa huko ndani nasikia hakuna mtu yoyote ambaye amekwenda kumwona, na hao wadosi wenyewe wamekimbia, wamezanzuka.
Na Flora, nataka kuondoka hapa, sitaki kukaa hapa. Kwa nini mnanilazimisha nikae hapa? Mama yangu hafurahishwi kabisa na mimi kuwepo hapa, kwa sababu alikuwa hataki Mimi niweze kushirikiana na nyie. Mlimtenga mama na mama anajua hilo. Mlimfukuza mama, ndiye mliyechangia kwamba mama akafa. Mimi nataka kuondoka hapa, nataka kuondoka. Mdogo wangu, najua una uchungu, lakini hebu acha maigizo yako. Wewe na mama ulikuwa unaona namna gani mama alikuwa anafanya vituko vyake. Mimi ilikuwa sio lazima niweze kunyamaza ili tuweze kukubaliana. Ilikuwa ni lazima kuna mtu anatakiwa aweze kuongea ili mambo yaweze kukaa sawa na yaweze kwenda sawa. Hakuna makosa yoyote ambayo niliyafanya. Wewe ulikuwa unaona ni sahihi kabisa mama kumfukuza mtoto ambaye aliachiwa urithi na akakaa yeye, wakati mama yetu unajua kabisa ndiye aliyemuua baba, eh? Au wewe hukuwepo siku hiyo babake Ruthi akifa? Hata kama alikuwa na ugonjwa, lakini nyinyi mlimsababishia aweze kupata mawazo zaidi, kwa sababu mlimfukuza pale nyumbani. Sikatai mama alikuwa mbaya, alimuua babake Ruthi. Sikatai pia mlikuwa mnagombana na mama, lakini ulikuwa unamwambia ukweli. Lakini mngemtafutia basi hata sehemu ya kukaa. Hakuna mtu ambaye alihangaika naye. Tulienda kukaa maporini na tulikaa kwenye kajumba kabovu. Alipata baridi na mwisho kumpeleka hospitali ndo kafa. Kidawa, wewe ni mdogo wangu, inabidi uwe na roho ngumu, uwe na moyo wa kijasiri. Sasa nisikilize nikwambie, mimi naijua kwamba umelala, lakini kumbe huko macho bado unalia. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, tunachotakiwa ni kuwaza namna gani tutamzika mama. Unajua ndugu zake walishamfukuza, na hii ni kwa sababu alituzaa sisi na sio watoto wa pale. Sisi hatumfahamu baba yetu, labda tungemfahamu tungeweza kwenda kumwomba aweze kuja kutusaidia. Kwa hiyo hapa tunamzika mimi, wewe na Ruthi, ndio watu pekee ambao tutakaomzika mama, na manispaa tutaenda kuongea nayo.
Frenki, mimi ni mama mwenye nyumba, lakini huku ndani nakaa kama boksi. Hakuna mtu yoyote ambaye anataka kunisikiliza. Frenki, hebu sikiliza nikwambie, huyu dada yako vitu anavyovifanya, yaani ni kana kwamba mimi ni kama uchafu, ni kana kwamba mimi naingilia hata maisha yenu. Sijui hata ni kitu gani ambacho ninachokifanya hapa. Frenki, tafadhali hebu zungumza na dada yako aniachie yale mamlaka ya mimi kuwa mama mwenye nyumba, jamani, niweze kuitawala nyumba yangu kwa amani.
Si aliyekunyang'anya hayo majukumu ya kuwa mke ni nani? Ulishindwa majukumu mwenyewe. Na kama dada yangu aliamua kuyachukua hayo majukumu, hiyo sio jukumu langu mimi kujua. Umenisikia? Hii nyumba ni ya kwako. Ina maana kama hii nyumba ni ya kwako, wewe kama mama ulitakiwa usimame vyema na ujue ni lipi ambalo linakupasa na unatakiwa kufanya nini, lakini sio kuhangaika namna hiyo na sio kufanya vitu ambavyo visivyoeleweka and then una expect kwamba mimi nitakaa hapo nianze kukutetea. Kama mama unatakiwa kuwa mfano na usimame kama mama.
Hivi unamjua huyu dada yako alivyotawala kila mahali? Nitawezaje kusimama mimi kama mama? Nitawezaje Frenki? Dada yako kila ninachotaka kukifanya tayari ameshakirukia na kukifanya. Mimi nimebaki tu hapo, ni kama vile mtu ambaye ni mpita njia katika hii familia. Sielewi hata ni kitu gani ninachokifanya katika hii familia, kwa sababu hata nikijaribu kuweza kusimama katika majukumu yangu, yupo mtu ambaye atasimama kama kauzibe na kutaka kunitoa katika mstari wangu.
Nadhani wewe unanipotezea muda wangu. Sina muda wa kukaa hapa na kupigizana na wewe kelele. Umenisikia mwanamke? Nimeshakwambia kama unataka kuwa mke na mama wa hii familia, kuna namna pia unatakiwa ubadilike, uyajue majukumu yako na kuweza kusimama kama mama, sio kuwapigia watu kelele wala kuwanyanyasa na wala sio kuwafukuza watu katika nyumba yangu, kwa sababu hii nyumba siyo ya kwako wala siyo ya kwako, ni ya dada yangu.
Unaona sasa, unaona sasa tatizo lililopo. Nyumba ni ya dada yako. Sasa kama ni ya dada yako, mimi nafanya nini katika hiyo nyumba ya dada yako? Wewe kwa pesa ulizokuwa nazo tunaweza kujenga ghorofa tena kubwa ambalo linazidi hili hapa, na tukakaa kwa amani.
Mtoto, usiniangalie kama nimekuibia mume. Nimekuja kumfuata dada yako, sijui yuko hapa, sijui nimemkuta ama yuko wapi, kwa sababu mimi ninayetaka kumuona hapa ni dada yako na sio vinginevyo.
Dada gani jamani unayemzungumzia? Dada yupi unayemzungumzia? Dada ambaye umemchukua mume wake?
Dada ambaye uko na mume wake ambaye unakumbatiana naye huko. Huna haya Hidaya, nakwambia huna haya wewe. Mimi nilikuona tokea mwanzo namna gani ulivyokuwa na matamanio. Namshangaa sana Rashida. Ye kaolewa, alikuwa kwenye ndoa yake, lakini marafiki anaokaribisha marafiki utwepe utwepe. Hawana ndoa, hawajui chochote, hawana familia, hawana kitu chochote, wala hata watoto. Wataachaje kumtamani mume aliyekuwa naye? Leo umekuja kumuulizia hapa nani? Rashida. Hivi we mtoto unaenda wazimu wewe? Kumbe unanifuatilia eh? Sikiliza nikwambie. Huyo Daudi alikuwa ni mpenzi wangu. Dadako aliingilia tu katikati. Umesikia? Na dadako alishaolewa. Kwani dadako alikuwepo haipo kwenye ndoa? Alikuwepo kwenye ndoa kitambo kirefu kabisa. Na Peter aliamua kumsaliti Peter na kuja kwa bwanangu. Ulitegemea nini? Mwache wembe aliyoulilia lazima umkate. Mtoto akililia wembe mpe, na tulimpatia. Kwa hiyo usije ukanilaumu mimi kigagula mbichi wewe. Tena nataka uondoke hapa.
Nikufuatilie we kitabu, Biblia, msaafu ama kitu gani jamani? Wewe nani? Eh? Nani wewe? Hidaya, huna chochote wewe. Limbukeni mkubwa wewe. Wewe wa kumsaliti Rashida. Rashida amekuwa akikutunza kuliko hata anavyotunza ndugu zake. Leo hii wewe wa kumsaliti. Rafiki kisirani mkubwa wewe, rafiki mnafiki. Una bahati sijamwambia Rashida wewe. Tungekung'oa nywele wewe. Tena bila hata ganzi. Una haya wewe. Unataka mimi niondoke hapa? Kwa taarifa yako hapa siondoke na ndio nishafika. Niko razi kunyanyasika hapa lakini siondoki. Nikusubiri kwa macho yangu mawili nikuone ukiwa unaingia huku ndani.
Eti unasema nini? Mimi ndo mama mwenye nyumba, ndo mwenye mamlaka na hapa. Nasemaje? We mtoto mchawi, kigagula, mtu mzima ambaye umenyolea topaz mpaka topaz zikavunjika, hapa utaondoka. Kama ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Niache mimi na uwezo wa kumfanyia mume wangu chochote anachokitaka. Bibi, kamata kibasi asubuhi, nenda kwenu.
Tena usisubutu kunipigia kelele. Umenisikia vizuri wewe? Usisubutu kunipigia kelele. Kwa sababu mimi na uwezo wa kufanya chochote kile. Umenisikia eh? Unijui vizuri. Naitwa Andora. Sikuitwa kwa bahati mbaya Andora, nenda katafute. Niliitwa kwa sababu watu walizamiria. Ni mwanamke ninayejiamini. Wanasema full package wazungu wenyewe. Mtoto wa mjini, japo nimeishi kijijini. Sasa nitakufunza adabu. Mwangalie.
Hivi wewe, si ulishapigwa marufuku kuweza kuja hapa? Yaani unakuja umejibadilisha badilisha, umevaa magauni, ukavaa sijui na vinini, ukajiterembua terembua kama vile kamdoli. Sasa hivi unakuja hapa. Sikiliza nikwambie wewe, mimi sitaki kuweka kibarua changu rehani kwa watu wa ajabu ajabu. Hebu ondoka bwana. Watu wa Bamedi wanakuja hapa kuja kuweza kufanya hali ya hewa iweze kuchafuka. Yaani unakuja unatembea kabisa na mapande sita, wakati ulishazuiliwa kuweza kuingia katika hii familia. Ulifukuzwa, hata baba yako mwenyewe ni hatakiwi kuonekana hapa. Umesikia wewe? Fanya uende.
Yaani unajua we mzee, nilijua sasa umepata akili, kumbe bado unakunywa dawa zako. Sasa mimi hapa nani? Mimi hapa si kwa ndugu zangu. Nimekuja kualika ndugu zangu, jamani, kuna harusi ya taifa nakwambia. Kakaangu anaoa mzungu, ndo niko hapa. We mzee, kwani wewe kitu gani? Nilifukuzwa wapi? Katika majumba nayo majumba haya. Na hili lalo jumba. Kwa taarifa yako, sisi tuna wifi tajiri, nakwambia tena, ukiingia kwa wifi yako bibi wewe, yaani wewe hata kulindwa sehemu ya kulinda huwezi kupewa, kwa sababu anailinda mwenyewe anaongea Kiingereza. Wewe unaongea Kiingereza gani? Utasema koromeo limehama.
Yaani wewe hana, mimi nasema nikikuruhusu ukaweza kuingia hapa, utajua mimi ni nani. Yaani umekaa hapa unanitukana, alafu wewe ni kaka gani aweze kuolewa na mzungu, wakati nyinyi wote mnaonekana nyinyi ni changanyikeni huko, ni watu kama mliochanganyikiwa. Ni harusi gani hiyo? Yaani unafikiri watu wanaweza kutoka hapa kuja kwenye viharusi vya ajabu ajabu vya watu wanaonuka vumbi, wanatoka huko kuja kuomba chakula hapa? Hebu ondoka bwana, watu hawakutaki, hawataki kukuona. Ondoka.
Ha, we mzee, kumbe bado unanipenda eti? Unanipenda eh? Naona kabisa namna unavyoniangalia. Sikiliza nikwambie, mimi nina ugonjwa jamani, na wazee. Labda wazee hao wawe na pesa. Hapo kidogo naweza nikavumilia, nikakaa kama nikakaa pale, nikajidai kidogo, acha napenda na nini. Lakini una pesa. Sasa wewe wa nini jamani? Wewe wa nini jamani? Sikiliza nikwambie we mzee. Eh? Hebu ondoka bwana wewe. Nitamwita shangazi. Yaani uko ndani mimi nina wafuasi, watu wanaonipenda sana.
Nakwambia wewe, angalia kibarua chako si shangazi ananipenda jamani. Ngoja nimwite sha au niite.
Hebu pita huko usije ukaniletee balaa na kisirani hapa, na kichwa chako kikubwa kama cha baba yako.
Ungeacha basi nisiende, nakwambia tena. Nakwambia kelele ambazo ningepiga hapa. Ah, wewe vipi tena jamani? Yaani unakuja katika majumba ya watu unawapangia na watu ndugu zao kuingia ama kutokuingia. Nakwambia mzee, mimi sina kichwa kikubwa, hicho cha kwako umekiona. Ah, jamani, nashangaa yani watu wanazaliwa na vichwa vikubwa. Ah, kumbe hata akili huna. Unajua, ninachoshukuru Mungu ni kwamba wazazi wa Nestor wote wako hapa mjini. Nataka kumaliza haya mambo. Mimi na Nestor nataka hata tuwe na harusi kidogo tu ambayo itahudhuriwa na watu wetu wa karibu. Unajua yule kijana nimetokea kumpenda na anaukuna moyo wangu, ananifanya yani najisikia ni mtu ambaye nina furaha, najisikia ni mtu ambaye kwa kweli nimefanikiwa na kupata jambo zuri kabisa katika maisha yangu. Naona kabisa nataka kupumzika na huyu kijana na kuweza kusogeza siku zangu.
Lakini naona kama unapeleka kasi haya mambo. Pati, angalia haya mambo yasije yakakutokea puani, rafiki yangu. Huyo Nestor umemchunguza kwa muda gani? Tokea muwe wote hata miezi 6 haijaisha. Sasa unajuaje kama Nestor kwamba yuko kwako kwa ajili ya kupata pesa, yuko kwako kwa ajili ya mambo gani, mpaka unataka ukafunge naye ndoa? Hiyo ni miujiza jamani. Ah, Pati rafiki yangu, hebu kuwa makini. Huyu kijana anaweza kuwa mnyenyekevu kwa sababu hajapata anachokitaka, lakini pindi atakapokipata hatakuwa pamoja nawe.
Mimi ninaelewa kile ninachokifanya. Unajua ninachotaka ni huyu kijana siweze kwenda kwa mtu mwingine yeyote, aweze tu kukaa kwangu. Nimeshakaa na kuteseka na mapenzi sana. Huyu kijana amenionyesha kwamba anaweza akawa mtu sahihi katika maisha yangu. Nitakapompoteza Nestori, sidhani kama naweza kumpata kijana ambaye atakuwa kama Nestori. He is doing a very great job. Ukiangalia hata kazini, namna anavyowasimamia watu, utasema ni msomi, japo hajasoma, namfundisha hapa na pale. Hebu niache niwe na furaha hata mara moja.
Mimi sikatai wewe kuwa na furaha rafiki yangu, natamani uwe na furaha, lakini nataka uwe na furaha ambayo itakuwa na mwisho mzuri. Sawa, kama umekubali, sasa mimi nisemeje? Pati, umeamua mwenyewe kwamba unataka kuolewa na huyu kijana Nestori, basi ijue hata familia yake, jua kama unaweza kuishi na watu hao, kwa sababu wasije wakaja kukutumia. Hilo tu ndo hofu yangu kubwa kwako, lakini kama wewe unaona ni sahihi, basi tuseme nini tena? Basi mimi nakutakia kila la heri.
Na hayo ndo maneno ulipaswa kuniambia muda wote, rafiki yangu.